Wewe umepewa leseni ya nini? Ya ishara, maajabu na miujiza kuambatana na wewe. Kwa maneno mengine, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe, matokeo na mwenendo katika maisha yako sio mwenendo wa kawaida tena, ni mwenendo ambao ni tofauti na watu wengine wanaokuzunguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Na kama unakumbuka katika Marko 10, Bwana Yesu anazungumza na mitume, anasema ni vigumu kwa mtu anayetegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Si ndio? Alafu wanafunzi wanashangaa, anaambia kama ni hivyo basi nani anayeweza? Alafu anaambia kwa wanadamu nini? Haiwezekani, bali kwa Mungu yote yanafanya nini? Yanawezekana. Na ukisoma tafsiri nzuri ya Biblia moja inaitwa Kenneth Wuest Translation, anasema kwa wanadamu haiwezekani, lakini katika uwepo wa Mungu sivyo, maana katika uwepo wa Mungu yote yanawezekana. Kwa kama Mungu yuko pamoja na wewe, maana yake ni kwamba mambo yote yanawezekana, vitu vyote vinawezekana. Tunakwenda sawa sawa? Na ndio maana kwa wale waliokuwepo jana wamekuja kwenye maombi, niliwaambia tuna choice, tuna uchaguzi. Ama tunakimbia tukatafuta sehemu nyingine, ama tukaze buti hapa hapa, tuhakikishe kwamba patakuwa pana baridi kuliko chumba cha kuhifadhia nyama. Naam. Na kwa maana hiyo patajaa, na kitakachotuhamisha hapa ni kwa sababu tumejaa, hatutoshi. Hapa si tunatakiwa tujae mno kiasi kwamba mpaka watu waanze kuingia ukumbini kwa kadi. Kama hauna kadi ya uingii. Na sasa hivi niko kwenye maombi kumwomba Bwana alete mabouncer, ndio ambao watakaa hapo. Una kadi kama una. Kwa hiyo tunaenda sawa. Kwa hiyo Bwana akishakuwa na wewe, Mungu akishakuwa na wewe. Kwa hiyo Nicodemus anamwambia Bwana Yesu kwamba tunajua unatoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu anaweza kufanya ishara uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Sasa sikia jibu la Bwana Yesu. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Na kwa bahati mbaya leo sijapata tataima, Yesu ni Bwana. Tunaendelea. Sawa? Mtu asipozaliwa mara ngapi hawezi kufanya nini? Kuuona ufalme wa nini? Wa Mungu. Tunakwenda sawa ama hatuko sawa? Dakika chache. Yeah. Tunaenda vizuri? Kwa hiyo anasema Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwa napenda kusema hivi, kuna makundi mawili ya watu waliomkubali Yesu. Kuna wale ambao wamezaliwa mara ya pili wanauona ufalme wa Mungu, na kuna wale ambao wameingia katika ufalme wa Mungu. Na kama unauona ufalme wa Mungu na hujaingia katika ufalme wa Mungu, sasa inakuwaje kwenye akili yako? Kuna watu wengine wamezaliwa mara ya pili wanaona ufalme wa Mungu, wakikaa kwenye TV wanamwangalia labda TB Joshua akifanya hivi na vile na vile, wanasikia stories za sijui mzee David Oyedepo amejenga hivi na vile na vile na vile. Kwa hiyo wanasema wow, wow, wako nje wanashangaa, lakini hawajaweza kuingia kwenye uhalisia huo. Alafu kuna wengine wabishi wabishi wanasema sikubali kuwa mtazamaji, tunataka kuingia kushiriki. Kwa hiyo wanafanya maamuzi ya kuingia kushiriki. Kwa hiyo nasemaga hivi, kama mazingira yako bado yanakutawala wewe hujaingia bado unauona ufalme wa Mungu. Na kama wewe umeshaanza kutawala mazingira yako, maana yake ni kwamba umeingia. Kuingia maana yake ni kushiriki. Kwa maana mengine kwamba haujaanza kushiriki bado maisha ya ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ni halisi. Na ndicho ambacho tunataka tujifunze katika kipindi hichi, kwamba kila changamoto tutakayokutana nayo ama kila tamanio la kupiga hatua tutakalokutana nalo, basi tuweze kutumia ufalme wa Mungu, tuweze kushiriki ama kushirikisha ufalme wa Mungu na kuweza kupata matokeo. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Okay.
Kwa hiyo anazungumzia ukizaliwa mara ya pili basi unapata fursa ya kuingia ama kushiriki maisha katika ufalme wa Mungu. Sasa tukiwa na hilo kichwani, twende kwenye Wakolosai pia mlango wa kwanza mstari wa 13, mistari ambayo tumeizoea, alafu mambo yatakuwa yamekaa muzuri. Bwana Yesu asifiwe. Joto limeanza kuisha. Miezi ipi? Hapana, jana kuwa kuna joto sana, leo naona hamna joto. Ama okay, Wakolosai 1:13 anasema naye, yani Mungu alituokoa. Okay, mstari wa 12 amesema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, si ndio? Naye alituokoa akatuhamisha kutoka katika nguvu za nini? Za giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nadhani kwenye Biblia ya Habari Njema anasema hivi. Anasema na kwa furaha mshukuruni Baba. Umesikia kusema? Na kwa nini? Mshukuruni nani? Sio ushukuru unang'ata meno. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba nalibariki jina lako, asante. Anasema kwa furaha mshukuruni nani? Baba aliyewawezesha nyinyi kuwa na sehemu yenu katika mambo yale aliyowawekea watu wake katika ufalme wa mwanga. Anasema yeye alituokoa kutoka katika nguvu za giza akatuleta salama, ngoja niongezee na kwangu, bin Salmin, katika ufalme wa mwanaye mpenzi. Kwa hiyo anasema tumeokolewa tukahamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika nini? Ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa lugha nyingine sisi tumehama kambi. Sawa si sawa? Yeah? Tumehama nchi. Ufalme nini? Ufalme maana yake ni serikali. Sawa? Ufalme maana yake ni serikali. Usisome tu ufalme kama hadithi, ni serikali ambayo inatenda kazi kama, of course serikali za duniani nyingi ni corrupt, zimejaa rushwa, lakini serikali ya mbinguni yani ndio serikali original. Kimsingi serikali zote za duniani zitakiwa zifuatishe serikali ya ufalme wa Mungu inafanya kazi. Tuko sawa? Mnatafuta nini? Vinakishi. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo ukisoma Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi wapi? Mbinguni, na ufalme wake unatawala vitu vyote. Alafu mstari unaofuata anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mtendeao kazi neno lake. Anasema muhimidini Bwana enyi majeshi yake, ninyi mnaotekeleza mapenzi yake. Kwa hiyo ina maana tuna serikali ya Mungu ambaye kila siku anasema mfalme wake ni Yesu Kristo, waziri mkuu mtendaji na anaendesha serikali katika mambo ya kila siku ni Roho Mtakatifu, na watumishi ni malaika. Una malaika makundi mawili, una malaika ambao ni vikosi vya ulinzi na usalama, huwa anapenda kusema vinaongozwa na Mikaeli, alafu na malaika ambao ni watumishi wa kawaida raia ambao wanaongozwa na Gabrieli. Of course kusoma kwenye mavitabu mengine kama akina nani anaitwa ya kina Tobiasi, Tobiti na nani na Makabayo na nani mwingine Enoch, utaona kwamba kuna malaika sio anaitwa Arieli, sijui na Urieli, sijui na tuache hao. Kwa hiyo ina maana una malaika. Kwa hiyo ina maana tunazungumzia serikali. Kwa hiyo ufalme wa giza nao wana serikali. Kama uamini kasome kitabu cha Waefeso na kitabu cha Wakorinto, utaona akwambia enzi, falme na mamlaka. Nenda kwenye Wakolosai pia utakuta anataja enzi, falme, mamlaka, usultani na kila jina. Kwa hiyo kuna serikali ziko. Si, kuna serikali zaidi ya hizi tunazoziona katika damu na nyama. Na serikali aidha ya ufalme wa Mungu ama ya ufalme wa giza ndio inayokuwa na ushawishi mambo gani yatendeke na kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo ina maana kwako wewe na kwangu mimi inategemeana ni serikali gani ina ushawishi katika maisha yangu. Kama ni serikali ya ufalme wa giza kwa maana ya shetani na ushawishi katika maisha yangu, matokeo na matunda nitakayoyapata ni yanafanania ufalme wa giza. Kama ni ufalme wa Mungu ndio una ushawishi katika maisha yangu, na kwa maana hiyo basi matokeo nitakayoyapata yanafanania nini? Ufalme wa Mungu. Na bila si kujitambua na kuanza kuhakikisha kwamba tunatenda na kuenenda sawa sawa Na ufalme wa Mungu unavyotaka, kuna vitu vingi sana tutadhulumiwa. Wajinga, nadhani umeelewa kiasi gani? Okay, tuyaache tuseme sana. Kwa hiyo lazima tuanze kujitambua. Sasa kwa kuwa tunazungumzia ufalme, kwa kuwa tunazungumzia serikali, ngoja tena tukasome mstari mmoja. Na twende tena kwenye Isaya. Isaya mlango wa 9. Alafu tutasoma mstari wa 6 hadi wa 7. Ni mistari ambayo tunaijua, tunasomaga siku ya Christmas. Na Christmas imekaribia. Ama bado? Noel, Noel. Yaani kila mara Christmas ikishapita ndo napata usongo wa kusherehekea Christmas. Okay, Isaya 9:6 anasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake ama kuongezeka kwa serikali yake na amani hakutakuwa na mwisho kamwe. Anasema katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake. Kiswahili hichi kinakuwa kigumu. Naomba nisome kwenye Biblia neno. Na? Mbona mmekaa kama vile hamnielewi? Tuko Isaya? Nini? Isaya 9:6 mpaka 7. Hamkusikia? Na? Okay, tena tusome. Nasoma kwenye tafsiri ya neno, anasema hivi. Anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, nao utawala utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Kuongezeka kwa utawala wake na amani hakutakuwa na mwisho. Atatawala katika kiti cha enzi cha Daudi na juu ya ufalme wake, akiuthibitisha na kuutegemeza. Akiuthibitisha. Kwa Kiingereza anasema to establish and uphold. Sawa? Kuuthibitisha na sasa kutegemeza, mimi sijui ni Kiswahili gani. Nikisema kutegemeza mnaelewa? Ha? Nisaidie wale. To establish and to uphold. Kuthibitisha na uphold, kusimamisha. Haleluya. Ehe. Kwa anasema kuongezeka kwa utawala wake na amani hakutakuwa na mwisho. Atatawala katika kiti cha enzi cha Daudi na juu ya ufalme wake, akiuthibitisha na kuusimamisha ama kuutegemeza ama kuufanya kuwa imara kwa haki na kwa adili tangu wakati huo na hata milele. Wivu wa Bwana utatenda haya. Sasa Kiswahili nacho kinatunyima, kinanyima utamu. Naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza alafu tarudi kutafsiri kidogo kwa Kiswahili. Huo mstari wa 7 naanzia katikati kule. Anasema to order it and establish it with judgment and justice from that time. Kwamba anasema kazi ya Yesu kama mfalme ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake, kazi yake ni kuhakikisha kwamba anauthibitisha ufalme na kuusimamisha ufalme katika msingi wa haki, righteousness and justice. Shida Haki tena, unaona shida ipo. Si anauthibitisha katika msingi wa haki na kutoa haki. Justice maana yake ni kutoa haki. Kwa hiyo una Kiswahili ni kigumu jamani. Si? Okay, ndio maana huko anasema haki na hukumu. Hukumu maana yake tunapoenda mahakamani kupata hukumu, maana yake ni kwamba tunatarajia wakati jaji ama hakimu anapotoa hukumu, maana yake ni kwamba anatoa hukumu ili nini? Anatoa haki. Maana yake anafanya maamuzi. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema Yesu ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake, kazi yake ni kufanya haki na hukumu ili nini? Ili kuuthibitisha ufalme wake na kuusimamisha. Okay, ngoja nizungumze kwa lugha ya leo hii. Bwana Yesu asifiwe.
Si ndio? Kazi ya kiongozi yoyote wa nchi, iwe ni serikali inaongozwa na waziri mkuu, iwe inaongozwa na mfalme, ama iwe inaongozwa na rais, kazi yake ni kuhakikisha kwamba anasimamia serikali ambayo itasababisha sheria za nchi zifuatwe. Sawa? Taratibu na sheria za nchi ni lazima zifanye nini? Zifuatwe. Kwa maadamu unafuata sheria na taratibu za nchi, uko salama. Ukizikiuka una shida. Sawa? Tunaenda sawa? Ama hatuko sawa? Si lazima tuelewane kwenye hii kitu. Kwa kama umeingia katika ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu maana yake ni serikali ya Mungu, na kwa sababu hiyo kuna sheria, kuna kanuni na kuna taratibu ambazo ziko ndani ya huu ufalme ambao mimi na wewe ni lazima tuufuate. Tusipofuata tunaingia kwenye matata. Okay, ngoja nikupe mstari mwingine hapa utanielewa. Twende Isaya 40, Isaya 33 hivyo. Isaya 33 mstari wa 22. Kimeshaanza kifafa. Hebu mtu anisomee Isaya 33 mstari wa 22. Naye ampata.
Maana Mwenyezi Mungu ni hakimu wetu, yeye ni mtawala wetu. Mwenyezi Mungu ni mfalme wetu, yeye ndiye anayetuokoa.
Kwa anasema, umesoma Biblia gani? Habari njema. Okay. Biblia ya Kiswahili ya kawaida nini nayo?
Nasema mstari wa 22, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu.
Okay, hebu sasa anza kusoma tena, badala kusema mwamuzi sema jaji.
Kwa maana Bwana ndiye jaji wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa.
Aha, twende taratibu. Kwa hiyo anasema Bwana ambaye ni Bwana Yesu, yeye ni mfalme, sawa? Lakini wakati huo huo yeye ndo anayetunga sheria, lakini wakati huo yeye ni jaji. Wangapi wanaona ni mihimili mitatu hiyo? Kazi ya bunge ni kutunga nini? Sheria. Na anayetunga sheria ni nani? Kwenye nchi ya kifalme neno la mfalme ni sheria. Hamwendagi bungeni. Utaambia bora Uingereza wanaenda ubungeni, ile ni feki, ufalme feki ule. Ukitaka kujua ufalme unaoeleweka nenda Saudi Arabia, nenda Kuwait. Sawa? Kwa hiyo bunge linatunga sheria, serikali kazi yake ni kuhakikisha kwamba linasimamia nini? Sheria zitekelezwe. Mahakama kazi yake ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna tafsiri sahihi za sheria kunapotokea utata, kwamba kunapotokea mgongano, kwamba kuna mtu anahisi amedhulumiwa haki yake, ndeni anakwenda mahakamani, ama kuna mtu amevunja sheria anapelekwa wapi? Mahakamani. Mahakama ina tafsiri, inasema kweli huyu mtu amekosea, anahitaji kuhukumiwa, ama huyu mtu kweli hii haki ni ya kwake, amenyang'anywa, kwa hiyo arudishiwe. Na mahakama ikishatoa maamuzi, ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba maamuzi ya mahakama yametekelezwa. Inakuja ikuja. Kwa habari ya Yesu Kristo hapa tunaona kwamba yeye ni mfalme, yeye ndiye anayetunga sheria kwa kupitia neno lake. Na sisi tunafuata sheria gani kwenye Agano Jipya? Sheria ya Roho wa nini? Ulio katika nini? Imetuweka nini? Huru, mbali na sheria nini? Ya dhambi na mauti. Kwa hiyo ni sheria mojawapo ambayo iko katika ufalme wa Mungu. Sawa? Kuna nyingine inaitwa sheria ya kifalme, royal law. Wangapi wanaijua? Iko kwenye Yakobo. Inaitwa nini? Sheria ya kifalme ni nini hiyo? Upendo, the royal law of love. Lakini pia kuna sheria nini? Ya nini? Ya uhuru, the law of liberty, ambalo nini? Neno la Mungu. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna sheria ziko ndani ya huu ufalme. Sawa? Kuna sheria nyingine, kwa mfano katika ukienda kwenye Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22, anasema kupanda na kuvuna itakaa ikome. Ni sheria ambayo iko ndani ya ufalme wa Mungu. Aidha unakubaliana nayo ama ukubaliana nayo, haina shida. Ukikataa ukasema mimi sitaki kupanda na kuvuna, no problem, hutakula chakula. Si ndio?
Umeamua kuwa mbishi, umeamua kubisha, no problem, usipande, no problem, hutakula kitu. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hizi sheria. Sasa wanasema lugha ya duniani, wanasema ignorance of the law. Hamna wanasheria humu ndani? Yeah? Ignorance of the law is not an excuse. Kutokujua sheria sio nini? Sababu. Sababu kwamba hujaenda shule ukafundishwa sheria ya nguvu ya mvutano, wewe nenda kapande kwenye mnara wa Vodacom alafu uruke. Si ndio? Alafu wakati umevunjika miguu tukija hospitali tuambie kwamba sikujua kwamba nikiruka taanguka. Kwa hiyo kutokujua sheria sio sababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa, tuendi sawa? Kwa hiyo ina maana tulivyozaliwa mara ya pili, tumezaliwa tukaingizwa ndani ya ufalme, ufalme ambao una sheria, ufalme ambao una mahakama, ufalme ambao una mfalme ambaye kazi yake ni kusimamia nini? Sheria. Naye anatuokoa sawasawa na sheria zilizoko ndani ya ufalme. Na sheria za ufalme wa Mungu zimetuweka huru kutoka katika sheria nini? Ya nini na nini? Dhambi na nini? Na mauti. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, sheria zinazotawala na kuongoza watu katika dunia hii, katika ulimwengu huu, zile sisi tuko juu yake. Kumbuka anamwambiaje Nicodemus? Anamwambia Nicodemus, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa nini? Wa Mungu. Usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi ukaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Hapa anasema usistaajabu kwamba nalikwambia. Huna budi kuzaliwa mara. Kilichozaliwa kwa mwili ni, na kilichozaliwa kwa roho ni. Shida ni kwamba wewe umezaliwa kwa roho alafu bado unataka kuenenda kwa mwili. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba haitoshi. Ukisoma, tulisoma mistari ile, ngoja tuisome tena leo chap chap. Tena kwenye Yohana 15:18. Anasema hivi. Yohana 15:18 anasema, nasoma Biblia ya Neno. Kama ulimwengu ukiwachukia ninyi, kumbukeni kwamba ulinichukia mimi kabla yenu. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda kama vile unavyowapenda walio wake. Kwa sababu ninyi si wa ulimwengu, lakini mimi nimewachagua kutoka katika ulimwengu. Hii ndiyo sababu ulimwengu unawachukia. Kwa hiyo anasema mko katikati ya ulimwengu, lakini ninyi sio sehemu ya ulimwengu. Kwa sababu gani? Sheria, kanuni na taratibu zinazohusiana na maisha yetu ni tofauti na zile ambazo zinaongoza wengine. Sisi tunaongozwa na sheria ya roho wa uzima, na wale wanaongozwa na sheria ya dhambi na mauti. Sawa ama si sawa? Tunaenda vizuri mpaka hapo? Na ndio maana kwenye Warumi 12 mstari wa 2 anasema msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya. Kwa nini? Msiishi na kuenenda kama watu wa ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Ninyi sio sehemu ya huu ulimwengu. Ninyi mmehamishwa kutoka katika ulimwengu mkaingizwa katika ulimwengu mwingine ambao ni ufalme wa nani? Wa mwana wa pendo lake, ufalme wa Mungu, ambaye mfalme na kiongozi ni nani? Ni Yesu, ambaye yeye ndio mfalme, lakini yeye ndio jaji, yeye ndio mfanya sheria, lakini pia yeye ndio anayetuokoa. Wangapi wanajua ukienda kwenye kesi mbele yake lazima ushinde? Na yeye ndo mfalme, yeye ndio jaji, yeye ndo mtunga sheria, yeye ndiye anayekuokoa. Tuko sawa mpaka hapo? Lakini anasema ufalme huu na hii serikali ya Mungu, haki na hukumu. Haki na hukumu, hukumu maana yake ni kutoa maamuzi, vinathibitishwa kwa kufuata sheria inayoongoza ufalme wa Mungu. Sasa kumbuka, kutokujua sheria sio nini? Sababu. Ignorance of the law is not what? Is not an excuse. Na shida ni kwamba watu wengi wamezaliwa mara ya pili, wameokoka, wameingia ndani ya ufalme wa Mungu, alafu wanaishi pasipokuwa na, tunaita nini? Kwa Kiingereza tunasema literacy. Yaani hawana nini? Nisaidieni wasomi.
Yaani tunasema ni their kingdom illiterates, kwamba ni mambumbumbu, hawana elimu katika ufalme wa Mungu, na kwa maana hiyo chochote kinachokuja kinawavamia. Okay. Kwa hapa duniani, ha? Una simu yako umenunua iPhone nini mnapenda vijana? 11. Si ndio? Alafu wakati umenunua na una risiti yako, anakuja jamaa mwingine anakupokonya, anasema hiyo simu ni ya kwake. Nini kinatokea? Tifu. Si ndio? Na mabishano yenu yataishia wapi? Polisi, alafu mwishoni wapi? Mahakamani. Mnaenda mahakamani kutafuta nini? Haki. Si ndio? Hukubali kwa sababu unajua ni halali yako. Sasa katika ufalme wa Mungu pia tuna jaji, tuna mfalme, tuna sheria. Swali langu ni hili: wangapi wanaishi maisha yao sasa hivi kwa kufuata sheria ambazo zimeainishwa katika ufalme wa Mungu? Hatuzungumzii torati ya Musa hapa. Forget about torati ya Musa. Tunazungumzia sheria ya roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu, ambayo imekuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ambayo Biblia inasema kwamba katika Wagalatia 5 tukienenda katika roho hatuko chini ya nini? Ya sheria. Kwa hiyo ina maana kana naenda katika roho, sheria ya dhambi na mauti haiwezi kunitawala wala haiwezi kunishika. Sasa mara ngapi yamekuja matokeo yanayofanania sheria ya dhambi na mauti ukakubali? Sasa niliacha linaning'inia hivyo. Tuko kwenye utangulizi. Nitarudia hii kitu mpaka yaani mpaka tukifika mwezi wa 3 mwaka huu wote mmeelewa tunazungumza nini. Sasa hizi sheria ambazo zinatenda kazi, ndo zinafanya ufalme wa Mungu uweze kutenda kazi upande huo wa rohoni, lakini pia katika damu na nyama. Ili kuziingiza kazini, zinaingizwa kazini kwa kitu kinaitwa imani. Unahitaji imani ili kuweza kuingiza sheria nini? Ili kuweza kuingiza sheria zinazoongoza ufalme wa Mungu. Kama unataka ufalme wa Mungu, sheria za ufalme wa Mungu zitende kazi kwa niaba yako, kupatia haki, unahitaji kufanya nini? Kutumia imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo huo ukitaka sheria ya ufalme wa giza, sheria ya ulimwengu huu ifanye kazi kwa niaba yako, unatumia nini? Kutokuamini. Sema imani ni nguvu. Kutokuamini pia ni nguvu. Imani inaruhusu ufalme wa Mungu kutenda kazi. Kutokuamini kunaruhusu ufalme wa giza kutenda kazi. Sasa wangapi wanajua kwamba wewe ulivyozaliwa mara ya pili umekuwa mfalme na kuhani? Si ndio? Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 6, mlango wa 5 mstari wa 10 inasema wewe ni mfalme. Actually ukichanganya na Warumi 5:17 inasema kwamba wewe unamiliki na kutawala kama mfalme juu ya nini? Ya nchi, ukiwa pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Wangapi wanalijua hilo? Watu wamekaa kimya sana. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Yeroi. Ukisoma kwenye Mhubiri 8:4, Mhubiri 8:4. Hebu sema mimi ni mfalme. Nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Wengine kuna mistari hamjawahi kusoma. Hebu Nathan tusomee nini Ufunuo 5 mstari wa ngapi, wa 9 na wa 10. Ngoja tusikie kitu. Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10. Si kuna wengine hatujitambui. Akasema nani nadhani Joseph Prince akasema sababu kwamba haujijui kwamba wewe sio mfalme haimaanishi kwamba wewe sio mfalme. Na hata ukilewa pombe ukajarishia ukalala kwenye mtaro haisababishi usiwe mfalme. Unakuwa tu ni mfalme aliye mjinga. Na nakuhakikishia katika ufalme wa Mungu kuna wafalme kibao ambao ni wajinga. Si ndio? Nasemaje?
Nao waimba wimbo Mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Aha. Kwa hiyo ina maana wewe na mimi ni wafalme, wewe ni mfalme. Unasema lakini mimi ni she. No, no, wewe sio she. Hakuna mwanamke wala mwanaume, hakuna mtumwa wala aliye huru, hakuna mtoto wala mzee. Wote ni you are a son. Wewe ni mwana wa Mungu. Sawa. Kwa hiyo mwambie mwenzio mimi ni mfalme, pamoja na kwamba sina ndevu. Na wale wenye ndevu tuko sawa? Kwa hiyo anasema mfalme wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani. Sasa either unajua kuwa wewe ni mfalme ama haujui kuwa ni mfalme, haileti tofauti yoyote. Lakini nitakwambia kitu kimoja, ulimwengu wa roho wanajua kuwa wewe ni nani? Ni mfalme. Mbinguni wanajua kuwa wewe ni nani? Ni mfalme. Kuzimu wanajua kuwa wewe ni nani? Ni mfalme. Uumbaji wote unajua kuwa wewe ni nani? Mfalme. Pekee ambaye hajui kuwa wewe ni mfalme ni nani? Ni wewe mwenyewe. Tuko sawa? Sasa sikia Mhubiri 8:4 inavyosema kuhusu mfalme wewe. Mwambie mwenzio kaa mkao. Anasema hivi Mhubiri 8:4, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini? Hebu sema neno la mfalme lina nguvu. Sema tena neno la mfalme lina nguvu. Sema tena neno la mfalme lina nguvu. Sikia tafsiri ya neno anavyosema. Tafsiri ya neno anasema hivi, kwa kuwa neno la mfalme ndilo lenye mamlaka ya mwisho. Kwa hiyo sio tu kwamba neno lako lina nguvu, lakini anasema neno lako ndo lenye mamlaka ya mwisho. Anasema kwa kuwa neno la mfalme ndilo lenye mamlaka ya mwisho, nani awezaye kumwambia je, wewe unafanya nini? Kwa hiyo ina maana, ndio maana hata unavyofyatua ukaongea upumbavu na ukengemfu, malaika hawezi kusema chochote, wanakaa kimya, wanakuangalia, wanaangaliana, hamna anayethubutu hata kusema jamaa amesema nini, si ndio? Sasa nitaelezea kidogo. Sikia Biblia habari njema anavyosema. Amri ya mfalme ni kauli ya mwisho. Nani athubutuye kumuuliza unafanya nini? Hivi una Bwana Yesu asifiwe. Hivi una habari hata Mungu mwenyewe mfalme wewe maneno yako yanampelekesha? Athubutu. Hamtaki tena. Kasome story ya wana wa Israel, wameambia ingieni Kanaani, alafu 10 wakaja wakasema hatuwezi kuingia, hatuwezi kupigana nao, tukiwaangalia tunajiona kama panzi nafsini mwetu na wao ndio wanavyotuona. Mungu ametutoa Misri ili kuje tufie hapa. Ni afadhali angeturudisha akatuulia kule Misri ama akatuulia jangwani. Mungu anamwambia Musa, kawaambie wana wa Israel kama walivyosema masikioni mwangu. Ndivyo nitakavyofanya nini? Nitakavyowafanyia. Mizoga yao itadondoka wapi? Kwa hiyo neno lako ni mighty force, neno lako ni kauli ya mwisho. Yaani wewe ukisema imetoka. Sawa? Sasa wengine wanasema sawa mwalimu nimekusikia, lakini inakuwaje basi nikisema mambo mabaya inatokea for the first papo kwa papo. Nikiongea mambo mazuri shapiga ukiri mwaka wa 6 sasa. Sasa kumbuka neno la mfalme kauli ya nini? Lakini nimekuambia kwa hiyo ina maana kama neno lake ni kauli ya mwisho, kama neno lake ndio la mwisho, maana yake ni kwamba neno lake ni sheria. Kwa hiyo akisema yeye imekuwa nini? Sheria. Wangapi wanakumbuka story ya Esther? Si ndio? Na yule mume wake alikuwa anaitwa nani? Boyfriend wake yule mfalme. Au se? Nini? Si ndio? Mfalme yule ambaye alikuwa ni mume wake anaitwa Mwanasesere, si ndio? Huyo huyo. Unakumbuka alitoa tamko Alishinikizwa, alilaghaiwa na nani? Anaitwa Anani, anaitwa nani? Anan, eh? Aman, Anani, whatever. Si ndio? Alafu akatoa tamko la watu kufanya nini? Na akishapiga muhuri nguu, hakuna anaweza kugeuza. Kwa hata alipokuja kuambiwa, hata mfalme Nebukadnezar naye alipotoa tangazo kwamba mtakaposikia panda imelia wote mtaanguka, mtasujudu. Alafu akaja akasikia ngoma imemkamata Daniel. Alifanyaje? Hakuweza kugeuza. Akabaki analia. Ndio maana ukisoma Biblia anasema Daniel akatupwa kwenye tundu la simba. Asubuhi asubuhi mfalme amewahi, Danieli, wewe unayependwa na Mungu, je, Mungu wako ameweza kukuokoa? Anasema mfalme uishi milele, niko ngangari. Si maana yake ni kwamba hata yeye alikuwa mfalme hakuweza kubadilisha kauli yake. Sasa kumbuka, mfalme wewe ni mkuu kuliko Nebukadnezar, kuliko Mwanasesere. Anaitwa Ause?
Suero.
Uswero wewe. Uswazi, mfalme Uswazi. Tuko sawa? Kwa hiyo neno lako ni la mwisho, kauli yako ni ya mwisho. Sasa sikiliza, kuna mambo ambayo wewe umeyatamka katika maisha yako, hakuna mwingine yeyote anaweza kuyageuza. Na ndio hapo umuhimu wa damu ya Yesu unapokuja. Ashukuriwe Mungu. Na wewe mshaanza kwanza oyo. Ndio hapo damu ya Yesu inapokuja, kwamba tunatumia haki tuliyoipata kutoka kwenye damu ya Yesu, kwa sababu inasema kwa sababu ya damu yake ya kale yamefanya nini? Yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Lakini sio hivyo tu, sheria ya roho nini? Wa uzima imeniweka huru mbali na sheria ya nini? Ya dhambi na mauti. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutumia hizo sheria katika ufalme wetu ambazo zina supersede, ni superior, ni kubwa kuliko sheria za dunia hii. Okay. Kwa wale waliosoma physics, kuna mtu anasoma physics hapa? A level, sio O level, ya O level ya kadogo. Kuna kitu kinaitwa Bernoulli's principle. Nani amewahi kusikia? Okay, naenda hivi. Tunayo sheria ya nguvu ya uvutano. Ndio hii inatufanya wote mmekaa chini. Ikiondolewa hapa wote mnaning'inia. Sawa? Kwa hiyo ndege ili iweze kupaa, ndege ili iweze kuruka, lazima sheria nyingine iingie kazini, inaitwa law of lift. Sheria ya nini? Ya kunyenyua. Kwa hiyo sheria ya kunyenyua inakuwa iko juu ya sheria ya nguvu ya uvutano. Kwa hiyo ndege inapaa bila kuondoa hii sheria. Kwa hiyo na sisi kuna sheria zinaongoza hii dunia, sheria ya dhambi na mauti, lakini tuna sheria ya roho ya uzima ambayo ni kubwa zaidi kuliko sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo maana yake kauli yangu mimi ni ya mwisho. Nikisema mimi ni final. Sasa mnasema mbona nikisema mambo mabaya faster, alafu nikisema mambo mazuri? Kumbuka sheria ama kanuni ama serikali ya ufalme wa Mungu inaingizwa kazini kupitia imani. Tunaenda sawa? Na ufalme wa giza ama sheria za ufalme wa giza ama sheria ya dhambi na mauti inaingizwa kazini kutumia nini? Kutokuamini. Kwa hiyo kutokuamini ni force na imani nayo ni force. Tunaenda sawa mpaka hapo? Tunaenda sawa? Imani inakujaje? Kwa kusikia, si ndio? Ukisikia imani inaingia wapi? Kumoyo. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Okay. Twende Mathayo. Namalizia sasa hivi. Tunaona bado tuko kwenye utangulizi tu. Yaani tutazunguka hapa mpaka tuelewane. Yaani nataka mpaka uanze kutembea na handkerchief yani. Ukifyatua tu unawahi. Achu. Twende Mathayo mlango wa 21 na mstari wa 21. Bwana Yesu ametoka kulaani mtini umenyauka. Nimesemaje? Mathayo 22. Mathayo 22. Nimesemaje? 21 21. Mimi nilisema nini? Nyie mmeenda wapi? Kwani 21 21 nasemaje?
Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka.
Okay, nataka nirekebishe mstari kidogo. Bwana Yesu anasema hivi, ukiwa na imani usipokuwa na shaka utasema. Haya, nataka kufuatisha. Sema, nikiwa na imani nisipokuwa na shaka nitasema. Rudia tena. Rudia mara tatu. Okay, tena taratibu. Wangapi hapo umewahi kukaa unataka kusema kitu alafu unasita? Labda umeambiwa unamwona yule mgonjwa, nenda kamwekee mkono alafu mwambie kesho atakapoamka asubuhi hilo tatizo lake litakuwa alipo. Alafu unaangalia unasema nani? Mimi? Unaambiwa yeye, wewe kamwambie, unasema na nani? Nani aende? Na ukikusanya nguvu ukienda unasema, unafika unasema, se ndugu za saizi sasa, I say nahisi kama nasikia vile kama Mungu amesema. Wangapi wanajua ni shaka? Naongea. Na ukishaingiza shaka, anasema mtu mwenye shaka asidhanie ya kwamba atapokea kitu kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema ukiwa na shaka, ukiwa na imani usipoona shaka utasema. Kwa hiyo kinachokuzuia kutoa matamko yenye uhakika ya kifalme ni nini? Shaka. Tunaenda sawa? Na kwa maana hiyo maana yake nini? Anasema imani ambayo ni force, ni nguvu ambayo inaruhusu ufalme wa Mungu kutenda kazi katika damu na nyama, inaachiliwa kwa kusema. Mwambie mwenzio imani inaachiliwa kwa kusema. Mwambie imani inaachiliwa kwa kusema. Sasa kumbuka, okay, muda umeenda sana, lakini kumbuka story hii. Unakumbuka ukisoma kwenye Hesabu ukaenda mlango ule wa 14, nadhani mstari kama wa 11 ukianza pale. Mungu anamwambia Musa, watu hawa wataendelea kunikataa mpaka lini? Mpaka lini wataendelea kuto kuniamini? Kwa nini alijua kwamba hawamwamini? Kwa sababu wa maneno aliyosema wapi? Masikioni mwao. Kwa hiyo kama imani inaachiliwa kwa kusema, na kutokuamini kunaachiliwaje? Kwa kusema. Sema imani inaachiliwa kwa kusema, na kutokuamini nako kunaachiliwa kwa kusema. Kila ninapofungua mdomo kusema, ama naachilia imani, ama kama ilivyo kawaida naachilia kutokuamini. Tunaenda sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hiyo imani inaachiliwa kwa nini? Kwa kusema. Na kutokuamini kunaachiliwa kwa nini? Kwa kusema ama kwa maneno. Twende Mathayo 12. Mathayo 12 na mstari ule wa 30. Ngoja tuanze 33 mpaka 30 ngapi? 35. Anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti utambulikana. 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kusema mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyasema ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo anasema kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo kumbuka, kama imani ni force, ni nguvu, na kutokuamini ni force, ni nguvu, kile ambacho kimejaa katika moyo wako unapofungua mdomo wako kusema ndicho unachokiachilia. Nimeongea haraka sana. Wengine nimewapita juu. Tunasema hivi, kwa kuwa imani inaachiliwa kwa kusema na kutokuamini kunaachiliwa kwa kusema, na Bwana Yesu anasema kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake. Maana yake ni kwamba basi kila ninapofungua mdomo kusema, aidha naachilia nguvu ya imani ama naachilia nguvu ya kutokuamini. Mnanisikia? Si maneno sio issue sana. Issue ni kwamba maneno yanaachilia force, yanaachilia imani. Kwa hiyo kama kwenye moyo wangu kumejaa kutokuamini, nitakapofungua mdomo na kusema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, unajua unachokiachilia ni nini? Na? Mbona mseme unaachilia nini? Na? Sasa mbona mmekuwa wapole ghafla? Nasema wewe unaumwa, si ndio? Alafu umesikia mstari kwamba kwa Yesu Kristo ulifanya nini? Ulipona. Kwa hiyo unafungua mdomo kuongea kwa sababu umeambiwa ukipiga ukiri utafanya nini? Kwa hiyo unapiga nini? Unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Unaachilia nini? No way.
Kwa kuwa kwenye moyo wako kumejaa kutokuamini, force inayotoka ni ya kutokuamini. Ndio maana unakuta mtu alikuwa anazungumza maneno sahihi lakini amekufa. Lakini mbona alikuwa anaunga mkono uzima? Lakini mbona alikuwa anakubali uzima? Lakini yeye alikuwa na mistari ameikariri kichwani, lakini ndani ya moyo wake kumejaa kutokuamini. Kwa hiyo pamoja na kwamba alipokuwa akifungua mdomo anazungumza maneno sahihi, force iliyokuwa inatoka ni ile iliyojaa katika moyo wake. Na kwa wakati huo moyo wake kumejaa nini? Kutokuamini. Kwa hiyo kutokuamini, kumbuka, ni force inayowezesha sheria ya nini? Ya dhambi na nini? Na mauti. Ufalme wa nini? Wa giza. Kilichowafanya wale wapelelezi 10 wakaja akasema hatuwezi kupanda kupigana nao. Sisi tukiwaangalia tunajiona kama mapanzi nafsini wetu, na wao ndivyo watakavyotuona. Tutakufa huku jangwani, na watoto wetu watachukuliwa kwa mateka, na wake zetu wataolewa, alafu sisi sawa. Sasa nikuulize, kwenye moyo wako kumejaa nini? Force gani, nguvu gani imejaa humo ndani? Bila kusahau yeye aliye na kitu atazidishiwa, naye asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho. Mtizamo wako ndani ukoje? Usisahau neno lako nini? Sheria. Ndio maana ukianza kuzungumza sema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Korobosho, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Nalitukuza jina la Bwana. Alafu kesho ukiamka kichomi wa na kingine hapa wa, unasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo. Sawa sawa na Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 24, mimi nilipona kwa kupigwa kwa Yesu Kristo. Bwana haifanyi kazi, nipelekeni hospitali. Na wangapi wanajua hiyo? Na alibariki jina la Bwana. Mungu nasema asante kwa maana umenijaza kila kitu ninachokihitaji sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Katika korobosho ke riete te. Tarehe imekaribia, tarehe imekaribia, tarehe imekaribia, tarehe imekaribia, tarehe imefika, hela haijaja, mahitaji hayajaja, ile kitu inakaba hapo. Wangapi wanajua? Unaulizwa, mtumishi vipi Bwana ameshakuonekania? Anionekania wapi? Ameenda likizo. Ghafla unaanza kusema nini? Hii habari ya neno neno hii haifanyi kazi. Usipotumia akili mkichwa hapo utakufa, unaona hivi hivi. Then kile kilichojaa katika moyo wako finally kinatokeza. Dong dong. Na hiyo maneno yanatoka ina power. Mpo? Ama mpo bado? Kwa hiyo ndio maana unapoanza ukiri mwanzo, kazi yako ni, napenda kuzungumza kitu hichi. Una ndoo ina maji machafu imejaa mpaka juu, unaipeleka bombani, unaanza kufungulia maji masafi yaingie mle ndani. Nini kinatokea? Inajaza, alafu maji yanaanza kumwagika. Yanaomwagika ni yapi? Pamoja na kwamba unaingiza maji gani? Masafi. Itaendelea kufanya hivyo mpaka wakati gani? Yataendelea kumwagika yale machafu wakati masafi yanaingia, mpaka itafika baadaye yatabakia maji safi tupu. Kwa hiyo na wewe unavyoanza kupiga ukiri wa maneno ya imani, maana yake ni kwamba unaanza kubanjua na kuondoa kutokuamini kulikuwa kumejaa katika moyo wako. Ndio maana kama unajijua wewe ni bingwa wa kubwabwaja, kama unajijua wewe ni bingwa wa kutokuamini, kama unajijua wewe ni mdogo wake na ibilisi, kwamba maneno yako maneno ya ibilisi, maneno ya ibilisi ni maneno yako, unatakiwa ufanye ukiri kwa bidii hujawahi kuona. Yani unapiga ukiri usiku, unapiga ukiri asubuhi, unapiga ukiri mchana, ukienda chooni, ukila ugali, yani unagonga kwenye daladala, kila mahali. Kwa sababu gani? Unapitisha usafi. Mbona kama hamtaki tena? Usitegemee kukiri kwako wewe na kukiri kwa Huruma Gadi kutafanana. Huruma Gadi akigonga dakika 10 tu kinaeleweka. Wewe inabidi upige miezi 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshazoea, umejaza kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo nini? Kwa hiyo force unayoachilia, kama kutokuamini kumejaa katika moyo wako, tukikubana tunaweza tukakufundisha habari ya uponyaji hapa kwamba utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Mkono mgonjwa juu yake afya. Tukaimba hapo, ukatoka hapo unatembea hewani mpaka ukafika ukaenda kuweka mkono kwa mgonjwa, alafu ulipobandika tu mgonjwa anaanza kukoroma.
Alafu ndugu anakuuliza vipi? Anaamka. Unasema eh? Tukikusikiliza baada ya hapo utaombaje ndio tutajua kama unaamini ama uamini. Maana maombi yako yakianza kubadilika. Mungu alikuwa ni mwaminifu kwa yakosi, mnyenyue Bwana. Sadaka anatoa sana, kiriende kiriende. Si kutokuamini ilikuwa imejificha kule chini ya moyo wako, inapanda wapi? Na nakuhakikishia, waambie ndugu wa marehemu mtarajiwa kwamba kaandaeni sanduku na sanda, maana huyu ndugu yenu nimemmalizia. Kutokuamini kwake nimejumlishia na kutokuamini kwangu, kwa hiyo imekuwa double portion. Kwa hiyo anaondoka. Bwana hamtaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Mnanyelewa najaribu kuzungumza? Kwa hiyo ina maana ili sheria zilizoko ndani ya ufalme wa Mungu ambazo zinatenda kazi chini ya sheria ya Roho wa uzima. Wangapi wanajua pia imani nayo wanasema ni sheria? Ukisoma kwenye Warumi 3:27. Ni 27 kitu cha namna hiyo. Yeah? Si force na imani inaachiliwa kwa nini? Kwa kusema. Na kutokuamini kunaachiliwa kwa nini? Kwa kusema. Kwa hiyo maana yake ndio maana ukiwa unaaminia kitu chako kuwa mwangalifu unamsikiliza nani? Extremely careful. Yaani kuwa mwangalifu kweli. Angalia unamsikiliza. Bwana Yesu anasema twende tukamalizie na Marko. Ni utangulizi, tutaelewana tu. Sasa wengine mmekuwa mabingwa, mkishasikia message namna hii mnageuka mnakuwa polisi wa kiroho. Kazi yenu mnanyatia wengine, alafu namsikiza anavyoongea. Kwa hiyo umesema si kazi yako ni kukosoa tu, alafu wewe mwenyewe uitumie kwa ajili yako mwenyewe. Mwambie mwenzio, jiite wewe polisi wa kiroho. Angalia mstari wako mwenyewe. Marko 4:24. Bwana Yesu anasema, akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakacho pimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa hiyo wewe unashinda kusikiliza maneno ya namna gani? Sasa wengine mnadhania utani, wengine mnakaa mnaangalia TV tamthilia asubuhi mpaka jioni. Alafu mkimaliza hapo mnaenda Wasafi TV muda wote, Wasafi, Wasafi, Wasafi. Alafu unategemea siku unahitaji kuachilia imani itatoka. Na unashangaa ukiachilia neno la imani linaanza kupiga Wasafi, alieni linapotakiwa kwenda. You see, ndio maana kama uko serious unasema nataka kutoka katika eneo la fedha na uchumi, maana yake ni kwamba nitatafuta message zinazozungumzia za baraka ya Bwana ama fedha na uchumi, sio na kitu gani, naanza kusikiliza tena na Bwana Yesu anasemaje? Kipimo kile kile unachotumia kusikia ndicho ambacho utapimiwa. Kwa hiyo force measure of faith. Kumbuka imani anasema kila mtu amepewa kiasi cha nini? Cha imani. Na maana kinaweza kufanya nini? Kikavari. Si ndio? Kuna wakati wewe mwenyewe unajua, kuna wakati unajikuta matawi sana, kuna wakati tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kipimo kile kile unachotumia nini? Kusikia. Kwa kama unasikiliza maneno na messages zinazojenga imani, unapimiwa kiasi cha nini? Cha imani. Kama unasikiliza mambo yanayoleta kutokuamini ndani ya moyo wako, kiwango kile kile. Kwa kama umekutana na nani? Cha umbea, mkazungumza kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7, na muda wote mlikuwa mnazungumza jinsi ambavyo neno la Mungu alifanyi kazi. Na mpaka hamtaki tena. Mnaelezea jinsi ambavyo neno alifanyi kazi, alafu mna shuhuda za kutosha. Mwangalie fulani alimwaminia Mungu yuko wapi? Kwisha, hamna kitu. Mwangalie fulani alimwaminia Mungu yuko wapi? Kwisha. Masaa 4 mnaongea kutokuamini. Ukiondoka hapo unaondoka na nini? Kiwango, anasema unapimiwa kwa kiwango. Lakini usisahau wakati mnazungumza mnasema vibaya kwamba yule neno alifanye kazi, fulani hakufanikiwa, fulani hakufanikiwa, fulani hakufanikiwa. Bwana Yesu anaongezea kitu kingine tena. Msihukumu, msifanye nini? Kipimo kile kile mnachotumia kwa nini? Kuhukumu wengine ndicho mnachofanya nini? Kwa hiyo ukiondoka pale kwenye yale mazungumzo unaondoka na nini? Una double dose, double portion. Everything is double double. Alafu baada hapo ndio unaaminia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huu. Ufalme wa Mungu uko tayari kutenda kazi kwa niaba yako masaa 24. Lakini kanuni zinazoongoza huo ufalme wa Mungu sio genge la wauni. Kuna kanuni, Kuna sheria, kuna taratibu ambazo zinaongoza ufalme. Na ili hizi kanuni, sheria na taratibu zifanye kazi kwa niaba yako, zinaachiliwa kwa nguvu ya imani. Zinaingizwa kazini kutumia nguvu ya nini? Ya imani. Kama vile ambavyo nguvu ya kutokuamini inaingiza sheria, kanuni na taratibu za ufalme wa giza. Kwa hiyo choice ni ya kwako, uamuzi ni wa kwako. Kwa hiyo muda wako unautumiaje? Unaingiza nini ndani ya moyo wako? Wangapi wamegundua kuna mtu unaweza kukutana naye mkaongea, ukitoka hapo umechoka? Na kuna mwingine unaongea, ukiongea naye ukitoka hapo unatembea hewani, yani unawaka moto, yani unaona kwamba unaweza ukabeba gari, ukabeba katapila, ukatupa mtaa wa pili yani. Na kuna mwingine ukitoka kuongea naye ukiona sisimizi unampisha, siwe tabu. Tuko sawa? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunataka tuiangalie. Tuanze kuprogramu mioyo yetu, tuanze kuitengeneza mioyo yetu, tuanze kuondoa kutokuamini kulikoingia ndani ya mioyo yetu kwa miaka kibao, tuanze kuingiza nini? Imani. Ili siku tutakaposimama na kutoa kauli kama mfalme, ukitamka kitu kinafanya nini? Kinatokeza. Unajua vitu vingine unaweza kuongea kama utani, alafu ikatokea. Kwa sababu ni mfalme. Na ukiangalia maisha yako sasa hivi, matokeo ulionayo yametoka wapi? Sio mbinguni, ndani ya kinywa chako. Sasa swali langu ni hili, umesema mangapi ya kukwamisha? Okay. Ngoja niwasaidie, niwape mfano ulio halisi, ulio hai. Majuzi hapa wakati natoka Arusha, Bwana akaanza kusema. Akasema, kwa hiyo vipi kuhusu watu wa Mbeya? Mbeya kwa ujumla. Nikaambia, yani upate hela kwa watu wa Mbeya, bora ukatafute damu kwenye jiwe. Na? Akaambia imetokea wapi hiyo? Nikakumbuka mara ya kwanza nimekwenda Mbeya kufanya seminar. Jamaa mmoja anaitwa George, yuko kwenye wingu la mashahidi, tulikuwa tunamuita Umatemate, mzee wa Umatemate. Alikuwa ana matatizo ya macho. Kwa hiyo akasema, mwalimu, tukae nikununulie chakula. Tukaanza kupiga story. Akaambia, mwalimu, najua umetokea Kilimanjaro. Watu wa Mbeya sio kama watu wa Kilimanjaro. Chakula watakupa lakini mshiko sahau. Ni baili hujawahi kuona. Kwa hiyo na mimi nikaanza kutembeaga na ule wimbo. Sasa juzi wakati natoka Arusha nimekuja kushtuka. Hivi una habari Mbeya tulikuwa tumeshaenda mwezi wa 11 na huo mwezi wa 12 tunaelekea mwishoni. Did you know? Mtu pekee anayetoa hela kuchangia kutoka Mbeya ni mdada mmoja, tena ni muumini wa hapo kanisani pale Mbeya. Fikiria ule mkoa wote, kuna mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe. Hakuna mtu hata mmoja anayetoa hata 1000. Ha? Wangapi wanaona ni shida? Kwa hiyo yahusu nini? Kurejea. Kwa hiyo nikarejea. Na mama yangu hakuzaa mjinga. Nikatafuta sakafu, nikapiga magoti, nikaambia baba natubu. Ufyoro wote ule niliongea kuhusu watu wa Mbeya si kweli. Wewe hujasema hivyo. Neno lako halijasema hivyo. Hivyo kwa damu ya Yesu Kristo na cancel maneno yote ambayo nimeyazungumza kinyume dhidi ya watu wa Mbeya. Natamka kwamba watu wa Mbeya wana neema ya kutoa, wanapenda kutoa, ni wakarimu, tena ni wepesi katika kutoa. Sasa hiyo ilikuwa ni maswaibu yangu. Vipi kuhusu wewe? Una mangapi umesema kuhusu wewe na uchumi wako na afya yako na mahusiano yako? Umesema mangapi? Tusimame. Asante kwa maana kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulipona. Amani yetu ilikuwa juu ya mwili wake, kwa kuchubuliwa kwake na kuumizwa kwake. Sio tu kwamba tumepata kupona, lakini pia huzuni zetu, fedhea zetu na mafadhaiko yetu yameondoka. Baba, asante kwa ajili ya kikombe cha baraka ambacho nakikamata mkononi mwangu na watoto wako wameshika vile vile katika mikono yao. Umesema uhai wa mnyama uko katika damu na kwamba umetupa damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Asante kwa maana tunapokunywa na kushiriki kikombe hichi, Tunapokea uhai wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo nafsi zetu, dhamiri zetu zote zinasafishwa, zinaondolewa makovu na majeraha yote ambayo yametokana na maneno ambayo tumeyatamka sisi wenyewe kwa ajili ya hatima yetu. Baba, maneno yote ambayo tumeyatamka ambayo yako kinyume na Kristo, ambayo yako kinyume na kusudi lako juu ya maisha yetu, ambayo yako kinyume na mpango wako juu ya maisha yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo leo hii tunaya cancel. Tunasema maneno yote ni null and void, kwamba hayana uhalali wowote. Hivyo sheria zote tulizoziingiza kazini kupitia matamko yetu leo hii kwa damu ya Yesu Kristo tunazicancel, tunazifuta, tunasema ni batili. Nasi Baba tunafungulia sheria ya Roho wa uzima. Tunaruhusu yale mema yote ambayo umeyatamka, tumeyatamka kwa vinywa vyetu, ambayo yanakubaliana na kusudi lako, yanakubaliana na mapenzi yako, yanakubaliana na mipango yako na mawazo yako juu ya maisha yetu. Tunayaruhusu yote kutenda kazi, na tunapokea maneno mapya kuanzia leo hii. Tunafungua mioyo yetu, maneno ambayo yanakubaliana na Kristo, yanakubaliana na kazi kamilifu ya Kristo. Baba, asante pia kwa maana watoto wako wanapozungumza kwa vinywa vyao wenyewe, basi ufalme wako upo kazini kuhakikisha kwamba maneno haya yanathibitika kwa kupigiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu. Kama una ya kucancel, cancel best. Watu wengi sana hawajui kwamba maisha mazuri ama mabaya yanatokana na maneno yao, kufanikiwa ama kushindwa kunatokana na maneno yao. Tunapozungumzia neno ukiri ama kitabu cha ukiri, tunamaanisha linatokana na neno la Kigiriki ama la Kiyunani, neno linasema homologio. Homologio maana yake ni kusema katika hali ya kukubaliana. Hivyo tunapozungumzia ukiri katika mtazamo muktadha wa Biblia, maana yake ni kwamba tunazungumza habari ya mwanadamu ama mtu kuzungumza katika hali ya kukubaliana na kile ambacho Mungu anasema.
Ni vigumu sana kupata matokeo ya maombi kama hauna ukiri sahihi, kwa sababu usipokuwa na ukiri sahihi, ukiri ambao unaendana na ufahamu sahihi, majibu ya maombi yako hayawezi kutokea.
Kila mtu ambaye ana changamoto katika maisha yake sasa hivi ni kwa sababu ya kinywa chake. Maneno yako ni kama umeme. Umeme ukiutumia vizuri utakupa faida, utapika, utapasi nguo, utawasha air condition, utachaji simu na kadhalika na kadhalika. Lakini umeme huo huo ukikosea, ukaukamata vibaya, utakuua. Kwa hiyo maneno nayo ukijua namna ya kushirikiana nao na kuyatumia yatakupa maisha mazuri hapa duniani, lakini usipojua namna ya kushirikiana nao na kuyatumia kwa faida yako, maana yake ni kwamba maisha yako yatajaa matatizo.
Mungu ana makusudi maalum na maisha yetu. Mungu ametuumba ili tutawale, na Mungu ametuumba ili na sisi tuumbe vitu tunavyovitaka katika mazingira yaliyotuzunguka. Lakini hapo kabla hatukuwa tunafahamu hivyo, tulikuwa tunazungumza kinyume na neno la Mungu lilivyosema. Lakini baada ya kukutana na kitabu cha Mwalimu Huruma Gadi cha Nguvu ya Ukiri, kimenisaidia sana, kimenisababisha na mimi leo sasa hivi nazungumza kama Mungu anavyotaka nizungumze, kama Mungu alivyoyakusudia maisha yangu.
Kwenye kitabu hiki kuna jambo kubwa moja ambalo limebadilisha maisha yangu, na hilo ni kutoka kwenye ile sehemu ya kwanza ya kitabu hiki, kwamba ufahamu kuhusu ukiri. Mara nyingi sana tunapoishi hapa duniani, wengi hawajui maneno wanayoyasema au wanayoyaongea huwa yana matokeo gani. Kwa hiyo niliposoma kitabu hiki cha Nguvu ya Ukiri, jambo moja lililobadilisha kwanza maisha yangu ilikuwa ni kubadilika kutoka kwenye kukiri mambo ambayo sio sahihi kwenda kwenye nguvu ya kukiri mambo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ningependa tu niseme kwamba katika hilo nimeona mabadiliko na nimeona matokeo, na Mungu ni mwema kwenye maisha yangu.
Kwa nini kitabu hichi pia ni tofauti na vitabu vingine? Tuna sehemu ya pili katika kitabu hiki, maana yake viko sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunakujengea ufahamu, sehemu ya pili tunakupa nafasi ya wewe kufanya mazoezi. Katika sehemu ya pili tumekuwekea aina mbalimbali za ukiri Ambazo mtu atazitumia kila siku kufanya mazoezi na kuanza kuumba kesho yake leo. Kwa hatukufundishi tu tukakupa ufahamu alafu tukakuacha hewani. Hapana. Tunakufundisha, tunakupa ufahamu, tunakujengea uwezo, na baada ya hapo tumekupa sample za kuanzia, vitu vya kuanzia, uanze kufanya ukiri.
Kitabu cha Nguvu ya Ukiri kinatuelewesha kwamba tuanze kuishi yale maisha halisi ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yetu. Kwa hiyo unapolichukua neno la Mungu, ile nguvu sasa ambacho kile Mungu amekikusudia kinaanza kudhihirika katika damu na nyama katika mwili wako, na hakika unakuwa mzima. Na mimi nimekishuhudia hicho hata nyumbani kwangu. Mtoto wangu alikuwa anaamka na kutapika, anaumwa kila leo, lakini baada ya kuanza kuwakirisha watoto kwamba mnatakiwa kukiri positive, kukiri kile ambacho Mungu amekisema kwamba wewe ni mzima, huumwi, mpaka leo magonjwa ndani ya nyumba yangu hakuna tena, kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekisema.
Kila mtu ambaye anataka kubadilisha maisha yake atapata kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri. Lakini zaidi ya yote, kwa sisi ambao tuko mijini, sisi ambao tumebarikiwa, sisi ambao tumefanikiwa, tutawasaidia wale walioko vijijini ambao hawana uwezo wa kupata vitabu hivi kwa kuwachangia na kuwanunulia hawa watu vitabu vile. Kwa hiyo mimi na wewe tuna fursa, tuna nafasi adimu ya kuweza kuleta mabadiliko katika maisha ya watu.